Tunaendelea kutoa angalizo kwa vyuo vyote. Pale vyuo vyetu vinapoanza kutoa mafunzo, ni lazima vihakikishe vinakuwa na maabara za kujifunzia kwa vitendo. Na jambo hili sio kwenye chuo hiki tu, ni jambo ambalo Wizara ya Afya inaendelea kutoa maelekezo na itasimamia kuhakikisha vyuo vyetu vyote vinakuwa na maabara za mafunzo kwa vitendo kabla wanafunzi hawajaenda kumtumia mgonjwa kama eneo lao la kujiimarisha kwenye mafunzo. Eneo la pili, niendelee kuomba wamiliki wote wa vyuo vya serikali na vyuo vyote vya sekta binafsi kuhakikisha wanadahili idadi ya wanafunzi kulingana na uwezo wa miundombinu ya mafunzo darasani na kwenye maabara za vitendo. Baadhi ya vyuo vichache wamekuwa wakidahili wanafunzi wengi kuliko uwezo wa maabara zetu za ujuzi, kuliko uwezo wa madarasa yaliyopo.
Kuu ilikuwa ni kuanzisha taasisi ya elimu ya afya itakayosaidia kuongeza idadi ya wataalamu wa afya nchini. Ujenzi wa chuo hiki ulianza mwezi Februari mwaka 2024 na kukamilika mwezi Machi 2025. Muundo wa chuo na miundombinu. Chuo hiki kinajumuisha katika hatua hii ya awali ya ujenzi wake: 1. Jengo la utawala; 2. Jengo la madarasa na maktaba lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 600; 3. Bweni lenye uwezo wa kuchukua jumla ya wanafunzi 80 wa kike na wa kiume.
Kwa upande wetu kama mkoa tutaendelea kusimamia miundombinu hii na kuhakikisha kwamba huduma zinazotakiwa kutolewa zinatolewa kwa hali ambayo ina ubora na kufikia malengo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha kwamba kila fedha inayokuja basi inatumika kwa jinsi ambavyo inatakiwa kutumika.
Nursing is a noble profession. You save life, alleviate pain, and it's essential component to health system. It's also a rewarding profession. We hope that we continue working with you in Tanzania, in different areas, different governance, and we urge the government to continue and inaugurate and work the college, and may God, inshallah, bless the students who go through this college.
This moment marks the beginning of a new chapter in our health sector journey toward better health, greater access to care, and a brighter future for the generation to come. This institution will help save lives and support families during their most difficult times. Qualified and well-trained nurses provide quality health care that is effective.
Swala la afya, ukurasa wa 131 mpaka 143 umezungumzia namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kitaelekeza serikali juu ya kuendelea kuboresha afya za Watanzania, ikiwemo kujenga majengo haya ya hospitali, vituo vya afya, zahanati, lakini pia kusomesha madaktari, wauguzi, kada nzima ya afya. Kwa hiki kinachofanyika hapa ni ishara tosha kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza ilani ya chama chetu kwa vitendo. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Wakati hili wazo linaanza, nikiongea na mkurugenzi mkuu wa Islamic Help ndugu Amjad Khan, nikimwambia kwamba sasa mmetusaidia kujenga hospitali, lakini wauguzi hapo watatusumbua. Kama inawezekana, ndugu yangu, tunaomba tena uweze kutupatia chuo cha uuguzi. Alichonijibu, inshallah tunaenda kuandika na Mwenyezi Mungu atatenda. Na leo Mwenyezi Mungu katenda, tunafungua.